Karibu ndugu jamaa na marafiki kwenye channel yetu ya Masifaentertainment, mkiwa nami Ide Musenga kutoka Uingereza, na ni matumaini yangu mahali popote mulipo mpo salama. Kwa siku ya leo nakuja na taarifa au habari ambayo watu wengi wamekuwa wakisubiria kwa hamu sana kujua kupitia challenge ambayo tulikuwa tukifanya ya Salama, wimbo ambao ulitrend sana. Nafikiri kila mtu anapenda kujua nani ameshinda. Na chukua nafasi tena hii kushukuru yoyote ambaye ameweza kujumuika kwenye challenge hii kinamna moja au nyingine, na ningependelea tuendelee kusapoti au kuonyesha sapoti kwa wasanii na kwenye media kama hivi ambayo tunafanya. Sisi Masifaentertainment kazi yetu ni kusapoti wasanii na kujaribu kuonyesha watu ambavyo hawaoni. So tumefanya challenge na tumepata mshindi ambaye amepita kwa vote, na tumehesabia vote zenyewe na mshindi amepatikana. Na napenda kuongelea kuhusu swala la, kuna comment ambayo nimeipata kuhusu wale wadada ambao wanaimba kutoka Congo. Kuna mtu mmoja amesema kwamba inabidi kuwasaidia, na kweli Masifaentertainment imewasaidia, imefanya kazi kubwa kuwasaidia wale watu na kuwaingiza kwenye studio, na sasa hivi wana record, na wimbo huu tutakuja kuwasikilizisha kwenye kwenye video hii mtaida kusikia wimbo wao wadada ambao walitoka Congo. Na mshindi amepatikana, amepata zawadi yake, na nashukuru tena kwa wale ambao wamewashilisha Masifaentertainment Marekani, kwa sababu mshindi amepatikana Marekani, na mshindi amepatikana ni huyu hapa, unaweza ukamuona
Mashaka hakuna wala hofu maishani, kwake nimeng'ang'ana napata raha zote jamani. Ninalindwa naye mfalme wa mbingu na nchi, ninalindwa naye mfalme wa mbingu na nchi. Nasema shetani ye, achana na mimi. Mwenzio nilimwona Messi nikamuamini, nasema uzimuni ye, unionie, wala uzinzini ye, unionie. Mwenzio nafanya juu nilifike mbinguni, niingie mahali mwake anaitwa Ebene. Adui wasimame kamwe hawatoniwe, hata waniweke chini atanipandisha juu ya meza. Adui waje yeye huwasambaza. Sina hofu kuambia kwamba ninaye Ebeneza. Jiwe langu la ushindi limefichwa ndani yake. Mimi ninaye, mimi ninaye, sina hofu na mashaka, maana ninaye salama mimi.
amepata zawadi zake, ameweza kupata envelope, akapata na t-shirt ya Masifaentertainment, na tulikuwa na wawakilishi ambao wamewakilisha vitu hivyo, napenda waone hapa.
Ya sisi ni wawakilishi wa Masifaentertainment hapa Phoenix, Arizona. Kwa majina anaitwa Gabriel Ndamo au unaweza ukaniita Gabi, jina maarufu hapa Phoenix, Arizona. Na nipo na mheshimiwa hapa na yes.
Naitwa Selenyo. Yep.
Na leo tuko kwenye harakati ya kutafuta wale washindi ambao waliweza kujumuika katika competition ya Salama Challenge iliyofanyika pale YouTube. Na kuna kitu unaweza kuongelea kuhusiana na hili kwa sababu ndio tunaenda kuwakilisha.
Yeah, ni kuhusiana na Masifaentertainment na tumemfuata mshindi wetu kanisani.
Asante sana, sisi tunashukuru kwa kuona. Unaweza ukajitambulisha wa kufahamu kama wewe ni nani?
Kwa majina naitwa Jacqueline Hussein.
Yes, vizuri sana. Kama jinsi tulivyowaambia hapo awali kwamba tunaelekea kwenda kumwona dada yetu ambaye aliyekuwa mshindi kati ya washindi wa Salama Challenge iliyofanyika pale YouTube channel. Kwa hiyo naweza kumkaribisha mwenyekiti pale aweze kusema machache.
Kuhusiana na kilichotuleta hapa kwenda kumuona dada.
Ndiyo, hapa tunayo zawadi ambayo tutakwenda kumkabidhi dada yetu ambaye amesema kwa jina anaitwa Jacqueline. Kwa hiyo zawadi yetu hii hapa ndiyo, na kuna t-shirt pia tumeshika kwa hivi hapa Can Fresh.
Asante sana.
Yes, na labda anaweza kuwa na lolote la kuweza kusema ili watu waweze kusikia. Unajisikiaje kwanza kwa kupokea zawadi hii?
Najisikia vizuri sana na nafurahi sana na asanteni sana kwa support mnanionyesha. Nafurahi sana.
Yes, vizuri sana.
Kuna maswali ambayo wameuliza, nafikiri unaweza ukasikia swali la kwanza ambao wamemuuliza kuhusu kama anapata support kutoka kwa wazazi au kwa watu wengine.
Labda ungetuambia, kwa sababu kazi ya uimbaji inakuwa na changamoto nyingi sana, labda ungetuambia katika uimbaji wako familia yako inakusapoti vipi yani?
Familia ni support vizuri sana tena sana, nashukuru hicho, na ni watu wengi ni support. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Yes, asante sana. Na kingine ambacho tulikuwa tunahitaji tufahamu, kwa mazingira ambayo unayoishi wewe unafanya huduma gani?
Mimi ni mwimbaji
Mwimbaji wa nyimbo za aina gani? Tuweze kuelewa.
nyimbo za Injili.
Amen. Ubarikiwe sana dada. Tunashukuru sana kukuona. Acha Mungu azidi kubariki na usiishie hapo, jaribu kuendelea tena mara nyingine, kwa maana Masifa Entertainment kuna mazawadi mengi yameandaa kwa ajili yako na kwa ajili ya wengine ambao wataweza kujumuika.
Asante, asante.
Na pia labda ungekuwa na swali aidha pendekezo ambalo ungehitaji Masifa Entertainment waweze kuwa wanalifanya aidha kulishughulikia katika hizo competition zao.
Mimi sina swali ila nina sema ni mashauri kwa waimbaji wenzangu, never give up.
Yes.
Mimi nimeanza kuimba nikiwa na umri 11. Nimegundua nina kipaji kwenye umri wa miaka 12. Kwa hiyo, yes, never give up y'all.
Wow, hongera sana.
Yes, asante sana. Kama jinsi tulivyomsikia dada amesema kwamba anashauri vijana wenzake hapo nje kwamba never give up. Yaani inamaanisha kwamba usikate tamaa. Kwa hiyo na wewe unaweza ukapata zawadi siku moja kama jinsi alivyoweza kubarikiwa kupata zawadi kwa siku ya leo. Yes, asante sana. Tunashukuru pia viongozi wote wa Masifa Entertainment kwa kuweza kupanga mikakati hii ya kuweza kutoa zawadi kwa wale walioshiriki katika Salama Challenge.
Yep.
Na nyuma ya kamera tuko na videographer wetu ambaye anaitwa Ive Ngomo. Yeye ndo mwakilishi bora wa kamera hapa kwetu Phoenix, Arizona. Asanteni.
Nichukue nafasi tena hii kuwashukuru wote ambao wanaendelea kuangalia Masifa Entertainment na kufuatilia kazi za Masifa Entertainment. Kazi yetu sisi ni kuwaletea vipindi na kuwaletea mambo ambayo yale yanahitajika kuonekana. Haswa sisi ni tuna base sana kwenye mambo ya entertainment, muziki, sanaa kwa ujumla. So nataka kuambia kwa wale ambao wenye wana idea tofauti kuhusu challenge ambayo tunazifanya, au kuna chochote kile unafikiri unaweza ukasaidia watu wa Masifa Entertainment, tutatia namba hapo chini, utakwenda kama una kitu chochote unaweza ukasema au ukaandika. So tunawakaribisha wote, mtu yote ambaye ana mawazo, ana kila kitu kwa pendekezo nini kuhusu challenge au kuhusu kitu tofauti kupitia Masifa Entertainment. Na tunaweza tukaomba tena kama kuna mtu yoyote au watu na mashabiki, tena tunawakaribisha kusema kama kuna kazi yoyote unaweza ukapendekeza, tunawakaribisha kupendekeza kazi ya yenye tunaweza tukafanya next kuwa kwenye challenge. So tunashukuru na tunaendelea kuwashukuru kwa support yenu na kwa kazi ambayo mnaweza kutuonyesha kwa kusema sema mnatuunga mkono. Asante sana, tutakutana kwenye challenge nyingine.
Jina lenye nguvu ni jina la Yesu. Jina lenye mamlaka ni jina la Yesu. Jina lenye nguvu ni jina la Yesu. Jina lenye mamlaka ni jina.